Afande Sele na Simba dume kubwa na meno makali. Ah, umeona liko mjini Dar es Salaam hii. Ndani ya madini.com ya vipi, taarifa na maarifa ya kutosha, maarifa bwena, taarifa na maarifa. Kila mmoja ni mwalimu, kila mmoja ni mwanafunzi. Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti. Iko hivyo sio yani. Yeah.
Yes, Picha Linaanza Plus ni session ambayo nimeamua kuileta kwa sababu baada ya kuanza Picha Linaanza na kuiproduce kwa muda mrefu sana, na story ya kukutana na Raz Mtamaduni ilinipa kujua kwamba kuna baadhi ya watu wana maswali mengi sana, akiwemo Raz mwenyewe ambaye amekuwa anafanya hii voice over artist, na nikasema nimpe nafasi Raz aweze kukaa hapa na kuniuliza na tukajadili pamoja hii issue ya mengi ambayo tumeshasikia kwenye session ya Picha Linaanza.
Yeah, sure.
Kwanza tuanze na story ambayo jinsi ambavyo ulianza session ya kwanza Raz. Tupe experience, nadhani tutaanzia hapo kwanza kabla hujaanza kuniuliza maswali.
Yeah. Nilianza session ya kwanza ya Edward Snowden kipindi niko mkoa Mbeya, Tukuyu. So kwa mara ya kwanza nimerekodi hiyo session ya Edward Snowden, lakini ilikuwa hairuki ya kipindi hicho. Ilikuwa nimefanya ni mwaka mmoja kabla sijasikika redioni. Yeah.
Nazungumzia
2019.
2019.
Yeah.
Unamsikia jamaa anavyoongea? Tena anaongea, yani nilikuwa na nani na nani.
Ah,
Ehe.
itoki hivyo.
Ndio hivyo.
Haya.
Nasema mimi nasema tu kwamba yani unajua watu wakikusikia unavyo sound kwenye nani na wakikusikia sasa hivi unavyoongea ni yani yeah, uoga no, napenda the idea kwamba ni hii ndio personality yako, watu wanapenda kuiona mara ya kwanza kwamba hivi ukiwa unaongea unaongea kwa nani ya chini.
Inaweza kuwa tofauti. Yeah. Tunaongea hivi.
Okay.
Kawaida.
So ilikuwa ni 2019 hiyo.
Ilikuwa 2019.
Kupiga matizi sana.
So tukisema ni mwaka, ulikuwa mwaka kweli kwa sababu nafikiri ilipita miezi 12. Yeah, na sikusikika kabla hapo. 2020 nafikiri mwezi wa 11 kama sikosei.
Yeah.
Tarehe 14 ndio ilikuwa siku ya kwanza ndo naisikia hiyo session ya kwanza ya Edward Snowden. Yeah.
Tukuyu huko.
Tukuyu. Bahati mbaya siku hiyo sikuisikia.
Jamani, wanaojua Tukuyu, mimi nilienda Mbeya nikaambiwa Tukuyu inabidi upande tena gari
Yeah, kutoka Mbeya mjini mpaka Tukuyu ni unapanda gari masaa mawili.
mawili.
Yeah.
So Edward Snowden nilianza kutumia kwanza kama script.
Yes.
By the way, ilikuwa ni session ambazo nilikuwa nimeshaziandika sana miaka ya nyuma. Ilikuwa ni sehemu ambayo madini.com ilianza kuwepo kwenye maandishi kabla haijaja kwenye yeah.
Instagram mimi nilianza kuiona mara ya kwanza.
Yeah, na wakati napitisha ile audition kwamba namtafuta mtu and stuff.
Yeah. Yeah.
So ukaisoma kwa mara ya kwanza, nini ambacho unakumbuka na nini ambacho unatamani tukijadili?
Ambacho nakikumbuka kwa mara ya kwanza, sikuwa naamini kwanza ninachokifanya kama utakiamini. Yeah. Alafu nilikuwa nafanya kazi na mtu ambaye pia alikuwa haelewi ninachokifanya.
Nani huyo?
Producer ambaye tulifanya, ilikuwa ni music production pale. So alikuwa anielewi ninachokitaka kwa sababu niliambiwa natakiwa nifanye hivi na hivi. So na mimi nilikuwa nalazimisha yeye akae ninavyotaka. Kuna muda alikuwa anahitaji anirekebishe, lakini alikuwa ananirekebisha wakati niko sahihi. Kumwambia huo ndo usahihi ilikuwa inanichukua, ilikuwa na ugumu kidogo.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. So ukapitia hizo hustle then ukaiona ile script. Ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia hizi story?
Yeah, nilikuwa nafuatilia kabla.
Okay.
Kwa sababu nisingeona ile tangazo la kumtafuta mtu aina ya kwangu. Yani haikuwa bahati kwa sababu nilikuwa naifuatilia page. Kila mtu ana page zake, ana vitu vyake anafuatilia Instagram. So mimi nilikuwa naifuatilia ile page ya Grayson Gideon, so maana nikaona ile tangazo.
Okay.
Yeah.
So tuje sasa kwenye session. Nini ambacho ulitamani kujua ama nini ambacho ukisikiliza mpaka leo unaona okay? Yeah.
Kitu ambacho nilikuwa natamani sana kujua ni kwa sababu ukisoma zile story inaonekana ni source nyingi sana ambazo zina mpaka inapatikana ile story moja.
Yeah.
So kitu ambacho nilikuwa najiuliza na labda najiuliza mpaka sasa hivi ni hizi unapata time muda gani kukusanya zile taarifa kwa afu ikawa taarifa moja ambayo ikawa na mlolongo wa aina moja, yani kwamba Okay, tunaongelea Edward Snowden, lakini ukiisikiliza ama ukiisoma unagundua kuna vitu vingi vimeongelewa mle ndani ili kuipata story ambayo ni moja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kiukweli ni issue ambayo huwaga naulizwa na wengi ambao nafanya nao interviews nje, wengi wanaulizaga nyuma ya kipaza, lakini inahitaji muda, inahitaji kwanza kupenda, inahitaji ni kitu ambacho unakifuatilia sio ili uweze kujifunza.
Yeah.
Sio kwamba natafuta kuna details naitafuta, hapana. Huwa nafuatilia kama kitu unataka kujua, kwa sababu wanasema ukishindwa kumwelezea kitu mtoto wa darasa la 6 au la 3 akakuelewa, kwanza la 3 hadi la 6, ujue wewe mwenyewe hujakielewa hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo huwa natamani nikielewe kitu kwenye level hiyo ya kuweza kumuelezea hata mtoto mdogo akakielewa, na ndipo ambapo na enjoy, na nikisha enjoy ndio huwa naanza kuandika. Kwa hiyo naandika kwanza kama story, alafu baadaye kuna details ambazo kama umegundua pia picha linaanza huwa haina miaka. Miaka sio mingi sana.
Yeah.
Naweka miaka pale inapobidi. Yaani sio nikwambia 1982 alifanya hivi, 2000, 1000, huwa siweki hizo.
Ndio kitu tumezoea. Yeah.
Yeah, kwa sababu hata kwenye mazungumzo ya kawaida ni ngumu kukuta tunataja miaka specific. Yaani kwamba unajua 2003 bana, nikanga utasema tu mwanangu kipindi hicho nilikuwa na demu wangu hivi, huwezi kutaja miaka. So nilikuwa natamani kuileta madini.com kwenye level hiyo. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha hilo lazima uwe unakuwa mlafi wa taarifa, na ndicho ambacho I think mimi wanakifanya.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua kabla kulikuwa na taarifa nyingi, amini habari nyingi au story nyingi ambazo zinahusiana na hiyo picha linaanza on Instagram.
No.
Hata hii Edward Snowden nafikiri labda iliwahi kuandikwa kabla.
Yeah.
Sasa kitu gani kisababisha tuanze na hiyo? Ulikuwa na ni wewe uliipenda ama ilikuwa imekamilika by that time? Kwa sababu nafikiri zilikuwepo zingine kabla.
Yeah. Sikumbuki kama naweza nikakupa jibu kamili, lakini I think niliwahi kuambia hichi pia kwamba girlfriend wangu alishiriki kuandika ile story ya Edward Snowden, na aliandika upande yeye.
Sure. Sure. Sure.
Nilipenda wakati namwambia kwamba anaandika hii story, akawa ameniambia, akawa amenipa story ya upande wa girlfriend wa yule jamaa. Yaani mimi nilikuwa najua wanaume tunafuatilia story kwa namna tunayopenda. Sasa yeye akawa amenipa upande huo kiumbea, ile siku jamaa anaagana na girlfriend wake pale, na mpaka unamkumbuka jina.
Yeah. Yeah.
Ulinishangaza. Yeah, so yeah.
Lindsay.
Sasa wakati anaagana na Lindsay, yeye ndo girlfriend wangu ndo alikuwa ananipa hii story. Like alivyonipa upande wangu nikasema wow, unamjua Edward Snowden kiasi hicho? Nikamwambia yeye, akaniambia yeye, nikamwambia bwana andika kuhusiana na hicho. So akaandika, nikagundua pia tuna connect sana kwenye kuandika. Kwa hiyo wakati inafanyika ile, sijui Edward Snowden kuna story gani zili rise, lakini siwezi kukumbuka specific nini kilitokea. Sema tu kulikuwa kuna story nyingi, na ile ilikuwa ni story latest kwangu, yani nilikuwa nimeshaandika nyingi. Sasa unajua mimi nikiandika story huwa nairudia kuisoma, then na edit, nairudia tena mpaka kuja kuiposti. Nilikuwa na muda mrefu kipindi kile cha Instagram, kwa sababu nilikuwa silazimiki kuposti. Yani Instagram naweza nikaposti sasa hivi nikakaa miezi kadhaa sijaposti, unajua. Kwa hiyo nilikuwa nairudia story, naisoma tena, naitafutia vitu kama sijaelewa na mtu ajaribu kuielewa, na mpaka sasa hivi nafanya. Kwa mfano sasa hivi wakati wewe unarusha hii, kuna nyingine naifanyia, ndio maana mara nyingi nakwambia bado haijakamilika, kuna vitu inabidi niongeze. Kwa hiyo wakati nafanya ile kitu, nadhani ilikuwa ni story latest sana ambayo naipitia mara kwa mara ukilinganisha na za nyuma. Ndio maana nikasema okay, na ilivyoongezewa vile nikapenda ule umbea ambao umeongezwa pia kwa upande wa girlfriend and stuff.
Yeah. Kwa sababu unajua, yeah, kwa sababu ile story iliathiri mtizamo wa watu wote wakijua sisi tunapiga sana kazi za ujasusi.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu akiona issue yoyote kwenye platform yoyote utakuta ka screenshot ananitumia. Umeona issue zako hizo bana.
Okay.
Lakini ukitrace unagundua issue ya Edward Snowden, sijui kwa sababu ilikuwa ndo ya kwanza, ikawa imeathiri mtazamo wa watu wakihisi kwamba sisi ni wazuri sana upande huo.
Kwenye ya nadhani kulikuwa kuna trend pia watu kuandika stories za kijasusi sana enzi zile.
Inaweza kuwa sababu.
Yeah, na kwa hiyo mtu akikuona umeandika story ile anaamini kwamba picha linaanza ni about his conspiracy theories, which by the way madini.com kabisa hatujihusishi na conspiracy theories.
Yeah.
Ni story ambazo ni official kabisa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Yeah, so I think ni moja ya sababu ilikuwa ni hiyo. Tukirudi kwenye ile swali lako kwamba kwa nini, sababu ilikuwa ni trend ya wakati huo. Yeah.
Okay. Na nilifanya vizuri lakini.
Kwa wewe unavyoiona.
Sasa unajua wewe ni mmoja wa watu wa kwanza ambao nilikufundisha voice over tukiwa hatujawahi kuonana miaka 3.
Yeah.
Mimi miaka yangu yote nakutana na watu ndo nawafundisha, namwambia unasikia hapa, usijue rudi hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So I think siamini pia kwenye jambo baya au jambo ambalo sio baya, naamini wewe mwenyewe utajigrade utakapofika. Unajua mara nyingi hata mtoto wa jioni ni mtoto, eh?
So kuna utofauti kati ya, kuna utofauti.
Wewe mwenyewe ukijiangalia unaweza ukaelezea. Yeah. Sio sawa na sasa hivi umekuwa
Nashindwa kuelezea kwa sababu nahitaji wewe unanitengeneza kuanzia Edward Snowden. Sasa nikisikiliza Edward Snowden ile story na nikimsikiliza Razi wa New World Order na Artificial Intelligence, sometimes naona ni watu wawili. Sasa nashindwa, wawili tofauti.
tofauti. Kuna siku nilikuwa nataka kuirudia.
Nashindwa kujua ni yupi ambaye ulikuwa unamtaka, ni yule wa Edward Snowden au ni wa sasa hivi. Ndio maana nimeuliza kama nilifanya vizuri ama nafanya vizuri sasa hivi.
Okay. No, to be honest sinaga mtu ninayemtaka kwenye industry yetu ya ubunifu. Kwa sababu natamanigi mtu uwe wewe ili ukikua unakuwa wewe mwingine tofauti. Kwa hiyo miaka mingi sana nimekuwa napokea watu nikihisi ni wazuri sana, alafu baadaye wanabadilika wanakuwa tofauti, alafu unagundua kile kitu ni kizuri sana tena. Kwa hiyo sijawahi kuconclude, ila napendaga progress, yani ukikua huwa unakuwa kuelekea kwenye uzuri. Na ndicho ninachokiona sasa hivi kwenye issue unachokifanya sasa hivi. Na sasa hivi uzuri tunafanya karibu, naweza nikasikiliza nikasema hilo ondoa, hilo rudia hapo, you know.
So sasa unaona struggle ilivyokuwa.
Yeah.
Unaona kwa kipindi nafanya hii session ya Edward Snowden, mimi ndo nilikuwa najiambia kwamba sasa hapa sio. Sasa unaona tunaweza tukarudia tukiwa na wewe, tunaweza tukarudia mara 10 paragraph moja na hauchoki. Piga hesabu mtu ambaye haelewi ninachofanya.
Alafu nakusikia pia ile ninakwambia inaitwa nini?
So
Inaitwa conditioning yourself. Yaani mpaka nilikuwa najua sijui sasa ni studio ile unajilaumu kwamba studio zilikuwa zinakuathiri, unajilaumu ukikosea.
nilichukua hiyo, hapana, yani kulikuwa na vitu viwili. Unajua uko wilayani alafu studio ni moja. Unajua Mbeya bana kuna mambo ya dini na nini, watu wanarekodi sana dini kuliko Bongo Flava. Unaweza, yes, ratiba za kwa unaweza kukuta kwa siku kwaya 5.
Kwaya. Na wewe ndio unataka ukaingiza sauti ya picha linaanza.
Wewe unataka uingize. Unajua naingiza sauti watoto wako wako wengi hapo wananisikilizia. Nao wanashangaa yani unataka kufanya nini?
Ndio ilibidi uwepo kule ukachukua hizo nani behind the scene.
Yeah, plus yule kwa unachelewesha time, hawakuelewi. Alafu we mwenyewe kitu ambacho umekuja ukifanya unahisi unakosea. Kwa hiyo unawashangaza. Yaani nilichukua muda, mimi nilikuwa na dedicate siku nzima nikitaka kupata dakika 15.
Okay. Wow.
Kwamba sasa inabidi nipige tizi nifanye, lakini ukiwa off mic unapatia, unaweza ukaflow yote. Kwa hiyo changamoto zilikuwa hizo.
Definitely. Okay.
Yeah.
Oh yeah. So hii ni ya kwanza na itakuwa fupi hivi kwa sababu ni ya kwanza.
Yeah.
Lakini idea ni kwamba tutakuwa tunazijadili hizi sessions za picha linaanza na zitakuwepo kwenye akaunti yetu ya YouTube. Na ambacho tunajaribu kukifanya ni kwamba kuna maswali mengi ambayo watu bado wanakuwa wanajiuliza. Najua hata wewe kuna mengi sana.
Yako mengi sana. Yako mengi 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 sana.
Yeah. Kwa hiyo utakuwa wewe unayakusanya yote, tunakuja tunayajadili hapa kwenye kila session, na maana yake itakuwa inapanda kwenye platform yetu kwamba mtu anaweza akaiangalia ile yenyewe ambayo inapatikana Wazo TV.
Yeah.
Kwa sasa hivi nyingi zinapatikana Wazo TV ambayo ni YouTube account yetu pia nyingine, lakini hii ni official ya madini.com itakuwa inapatikana hiki. Na huyu ndio voice over artist wa picha linaanza kwa muda mrefu, na yeah, Raz Mtamaduni.
Yeah.
Noma sana mwanangu.
Yeah.
Kwaya.
Yeah.
Yaani
Ilikuwa inanisumbua, yani sijui, lakini kama unaweza ukifanya kwa mfano, okay, tuko hii production ya madini.com, wote tunajuana kwamba huyu changamoto yake ni hii, huyu ni hii, na tunachokifanya tunakijua. Sasa mnaingia mnafanya kazi na watu ambao kuanzia mtu unafanya naye kazi wa karibu hajui unachofanya, plus watu wanaokuangalia na mna share changamoto moja kwamba wote mnahitaji hiyo studio ambayo itatakiwa ifanye vitu viwili tofauti, alafu ndo kipindi najitafuta nikue.
ulijifunza kwenye mazingira magumu, lakini yeah, ni experience nyingine kali sana kwamba
Yalikuwa mazingira magumu kiasi ya. Kwa sababu nilikuwa naenda sehemu zingine unakuta labda radio za ile local radio, unaenda una record Quality zinatofautiana.
Ndio sasa nilikuwa nakwambia hii quality haifai.
Ah, hii quality, yes.
Watu hawakuona hizi struggle mwanangu za behind the scene.
Ya, Yes, nikienda redioni kidogo nilikuwa napata muda mrefu, lakini sasa quality utakuta mbovu. Umepiga kazi siku nzima, unaituma tuma kwenye email, email nayo inazingua. Nimejifunza vitu vingi kwamba kumbe ukituma kazi ikiwa kubwa utatakiwa uipeleke drive pale ufanyaje, yani
No, unajifunza in the process. Maisha magumu sana ya kazi. Lakini haya baadaye ukiangalia kwa nyuma inakuwa kama movie hivi kali sana.
Yeah, na naweza nikamfundisha na mwingine akijichanganya.